Huku mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu ukiingia siku yake ya pili hii leo, wahadhiri wameapa kutorudi kazini hadi pale serikali itakapotimiza ahadi ya mkataba wao wa mwaka 2013 na 2017. Hata hivyo, masomo yanaendelea kama kawaida katika chuo kikuu cha Karatina, kaunti ya Nyeri. Kwingineko, uchunguzi wa kifo cha jaji wa mahakama kuu Joseph Onguto umeanzishwa. Onguto alifariki jioni ya siku ya Alhamisi baada ya kuzirai ghafla katika mkahawa wa Parkland Sports Club na kukimbizwa katika hospitali ya Nairobi. Katika taarifa nyingine, mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi amekamatwa na kushtakiwa kwa madai ya kumshambulia na kumjeruhi mkewe Doreen Gatwiri. Gatwiri aliibua tetesi baada ya kuweka wazi katika mtandao wake wa kijamii kuhusu visa hivyo. Mulyungi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 na kesi yake imepangiwa kutajwa tena tarehe 19 Aprili mwaka huu. Hatimaye hoteli ya Jacaranda hapa jijini Nairobi inayomilikiwa na familia ya aliyekuwa mwanasiasa mkongwe marehemu Njenga Karume sasa iko chini ya uongozi wa shirika la ukusanyaji ushuru KRA. Kulingana na KRA, familia hiyo imeshindwa kulipa deni la ushuru la hoteli hiyo la shilingi milioni 400 iliyokuwa likiongezeka tangu mwaka 2015 hadi kufikia mwaka huu. Mwari Lumumba, Citizen, Nipashe Wikendi.